Katika mstari wa mbele kukosoa serikali ya Rais William Ruto kwa hatua zinazodaiwa ni kufinyilia mwananchi. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Kitui akiwa na mwenzake Irene Kasalu, Museo amesema kanisa lina jukumu muhimu la kukosoa serikali inapoteleza bila kuogopa, huku akihimiza serikali kuwajibika na kushughulikia changamoto za wananchi badala ya kuwaumiza kiuchumi. Museo aidha amesisitiza umuhimu wa uongozi unaoweka maslahi ya mwananchi mbele na kuitaka serikali kuhakikisha matakwa ya wananchi yanatimizwa kwa haki na usawa.
Nashukuru sana kanisa la Kenya ya kwamba wameanza kukosoa serikali, wamechukua nafasi yao sasa kuanza kukosoa serikali. Sio kama pale mbeleni walikuwa wanatembea State House alafu wakikula mchele wanasema ndiyo bwana. Lakini serikali sasa, makanisa sasa yanafanya kama hapo mwanzoni ya kwamba wanaangalia jinsi ambavyo serikali inafanya na kuwakosoa bila kuwabembeleza. Wanasema wanaita dhambi, hii ni dhambi mnafanya. Na mimi naomba serikali, mkiona watumishi wa Mungu wameanza kuona uovu na ubaya ambao umetendwa sasa, tafadhali tukaweze kurekebisha. Tuachane na haya mambo tunafanya, kwa maana mwananchi anaumia na analia. Naomba president akasikie kilio hicho cha mwananchi, ni kwa nini analia, ili akaweze kurekebisha mambo hayo. Kanisa, asante, simameni na msimamo huo huo ili tukaweze kwenda mbinguni, tusiishie hapa wakati mnafunika makosa yetu.
Na mtazamaji, na sasa turejee hapa jijini Nairobi.